Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Yaani kwa mahakama ya mapenzi mtuhumiwa atalala hapa nyumbani kwa siku 4 taslimu za kiserikali ili achunguzwe kama hiyo kesi yako ni kweli ama sio kweli. Sasa nikumbushe kwa maelekezo na yeye mwenyewe athibitishe, ili hata akilala asinilaumu mimi kama ndapokuwa namchunguza. Ongea mheshimiwa.
Labda mwenyekiti, nikueleze tu ripoti yangu nakuja naye hapa, yani nanisikitisha na moyo na nikokufoleshana. Natoka zangu safari nakuja nasikiliza sauti za watu wawili, moja ya mwanamke wangu huyu na nyingine ya mwanaume. Alafu mbaya zaidi namkuta mwanaume yuko juu kabisa kunikuta mimi anaikulupua na mwenyewe anakulupuka nakimbia. Alafu mwanaume mwenyewe mrefu, mfupi, majani ya kunde na rangi ya kutimbala namna hii. Yaani nikaona hii moyo na nikukofola, lazima mimi niende kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, naomba unisaidie. Mke wangu haya tuondoke, yamekwisha hii. Mmekalia umbea tu.
Una bahati, ningemkanyaga, ningemfinda mbona. Naleta kesi kwa mwenyekiti na sina mke. Una bahati wewe.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.